Katika taarifa nyingine, huduma ya kitaifa ya polisi imethibitisha kuwa wanawake 97 wameuawa katika muda wa miezi mitatu iliyopita. Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya upelelezi na makosa ya jinai Mohamed Ibrahim Amin amekanusha kuwa hakuna hofu ya mauaji ya wanawake nchini. Mwanahabari wetu Vera Mora na maelezo zaidi.
Kisa cha wanawake watatu waliouawa katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi, Vivian Kajaya mwenye umri wa miaka 22 ambaye mwili wake ulipatikana Nakuru, Seth Nyakio Njeri wa miaka 23 aliyepatikana amefariki katika nyumba moja huko Thika, na ile ya dereva wa Uber wa Mombasa Victoria Mumbua, vinawakilisha idadi ya wanawake waliouawa kufikia 97 katika kipindi cha siku 90 iliyopita nchini. Ingawa vimewaacha wengi vinywa wazi, mkurugenzi wa DCI Mohamed Ibrahim Amin ni mwepesi wa kukanusha kuwa walengwa ni wanawake.
The motive is purely criminal. There was no intention to specifically target the members of the gender, of the female gender.
Mnamo Julai mwaka 2024, miili kadhaa ya wanawake iliyokatakatwa iligunduliwa katika eneo la taka la Kware na kutikisa taifa. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware Collins Jumaisi alitoroka kutoka kituo cha polisi cha Gigiri. Jumaisi alikuwa amekiri kuwaua wanawake 42 kati ya mwaka 2022 na Julai tarehe 11 mwaka 2024.
We are still appealing for information that will lead to the rearrest of Collins Jumaisi Khalusha.
Hata hivyo, katibu mkuu wa Wizara ya Jinsia Anne Wang'ombe amewaomba wananchi kuendelea kuwa waangalifu ili kupunguza visa hivyo.
I appeal to all of us to become more conscious of our environment, the people around us, strangers, etc., and report to the law enforcers.
Haya yanajiri huku visa vya utekaji nyara vikiendelea kuongezeka, huku mkurugenzi wa DCI akitetea polisi kwa kuhusishwa na utekaji nyara huo. Vera Mora.